What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazotrend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Eh bana, big shout out sana kwa wewe ambao unaiangalia trending za kibabe time hii hapa kupitia Manara TV.
Yes. Yep.
Mimi naitwa Jan Jizi, man of the match, watoto dogo wananiita baba, lakini siku hizi wananiita Baba Jazan aka Taya Mtaa.
Mhm.
Oi.
Oh, yes, mtaalamu mwenyewe Hot Tiger TZ ndani ya Manara TV time kama hii hapa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa unatazama live kabisa kipindi namba 1 Tanzania, trending za kibabe bana, mtaani tunawanyosha.
Wenyewe ni mwingi. Trending za kibabe. Oh.
Oh, kuna watu walikuwa na vipindi vyao, lakini baada ya sisi kuingia mjini hivi sasa tumewafunika kinoma noma.
Ndo maisha.
Oh, tumepoa kutoka wapi kwanza hapa?
Bado hamjasema na mtasema. Huyu jamaa anaitwa Sharo Outfit by the way.
Yep.
Jina lake kabisa ni Sharo Bala wa Instagram, lakini ana maduka mawili. Moja inapatikana pale Sinzamori, lakini duka la pili linapatikana pale Magomeni Kanisani.
Yep. Yep.
Ukiingia bango ni kubwa linajieleza, alafu wewe mwenyewe utakuwa oje. Unapoa katika namna ya utofauti sana.
Lakini miwani pia ni Clear Optics kutoka ground floor pale Salamander Tower.
Yo. Dogo jana kigumizi, shida nini mdogo wangu?
Nimerogwa mzee baba. Yeah, kwa hiyo jamaa anaitwa kwa hiyo jamaa anaitwa Clear Optics, anapatikana ground floor pale Salamander Tower.
Ushaanza kukoroga kwa ajili ya kupoa.
Ukifika pale unamwambia kwamba mimi nataka kupoa na miwani mikali kama Janjizi au Hot Tiger TZ anavyopoa kwenye trending za kibabe, then atakuhudumia kwa bei nafuu kabisa.
Oyo. Alrighty. Za kibabe. Unyama ni mwingi sana. Bana, leo ni kali alafu fupi. By the way, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheki zile ambazo zime make headlines kuna upande wa Tanzania.
Yep.
255 au sio?
Cha msingi msiondoke tu. Yeah.
Alright.
Yes, we back again, Hop Tiger TZ, Janjizi ndani ya trending za kibabe bana. Leo Miss D hayupo, kuna majukumu anafanya.
Bana.
Leo tumebaki wanaume tu. Si mlikuwa mnasema kwamba tukiwa wanaume hatuvutii. Sasa
Tuone sasa itakuwaje ile. Watoto wazuri hawapo. Miss D yupo, lakini pia baadaye kule international Nick Niwanda amefly kidogo naye ameenda Marekani.
yeah, hayupo pia.
Miami. Miami baby.
Yeah. Lakini sio mbaya, sisi tutaua kila kitu. Yes, Janjizi leo kwenye upande wa Tanzania kuna story kubwa tatu.
Yes.
Story namba 3 bana.
Hebu nipe kwanza hiyo story namba 3 man.
Dula Makabila, mzee wa Singeli anajiita kwamba yeye ndio tajiri.
Dula Makabila.
Yaani ukizungumzia wasanii wa Singeli ambao wana pesa, basi yeye amesema kwamba miongoni mwa watu ambao wana moyo safi sana ni wasanii wa comedy.
Wanamuziki ambao wana
Yaani ni wasanii ambao, yani msanii mwenzao wa comedy.
Comedy engo yangu mwanzoni kipindi hicho.
Kama huyu jamaa alianza kuchekesha.
Of course. Kipindi hicho na wakati na naniaje alafu harakati ka.
Yeah. Wakati unajitafuta. Sasa ndio amesema kwamba wasanii wa comedy, yeah, sio mbaya, sio mbaya.
Yeah, of course. Ila nitarudi. Nitarudi.
Amesema wasanii wa comedy kwamba ni watu ambao wana moyo safi sana, yani wanasaidiana, mwenzao akipata tatizo wanamsaidia, lakini kwenye upande wa Bongo Flava kidogo ni hali tofauti. Yani kwa mfano wewe unaimba, mimi naimba, mimi nikipata tatizo wewe huwezi kunisaidia.
Tatizo lako, tatizo lako, tatizo langu, tatizo langu.
Yeah, lakini watu wa comedy wenyewe wanasaidiana, yani hawana ile kuvimba sio nini. Na yani kwa mfano msanii wa Bongo Flava yani msanii wa comedy akimfuata msanii wa Bongo Flava, msanii wa Bongo Flava anavimba, anasema kwamba vijana wana shobo. Umeona? Kwa hiyo kuna namna fulani hivi Makabila kama amefikisha ujumbe.
Oh.
Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisema hivyo kwamba watu wa comedy kuna namna fulani hivi, yani hata kama wewe ni msanii wa Bongo Flava, wao wanaweza kaja kwenye event yako, wanaweza kaja labda kama kuna msiba wa Bongo Flava wanakuja. Tuliona siku ile Haitham Kim, walikuja comedians wengi sana.
Yeah, of course.
Lakini kwa mfano comedian akifariki, watakaoenda pale mzee baba ni wachekeshaji wenzake. Unahisi tatizo liko wapi? Kwanza Makabila yuko sahihi au anazingua?
Yupo sahihi kwa upande wake, lakini pia kuna namna ya utofauti ambayo ipo. Labda tuzungumzie baadhi ya matukio. Tumeshashuhudia mara kadhaa wasanii ambao wanaimba muziki wa Bongo Flava kuwatumia comedians katika video zao, lakini mara nyingi pia huenda mpaka jamaa ameongea hivi, au macomedian wakiwafuata hawa wanamuziki kwa ajili ya kuwasupport, let's say kuna clip zao labda wanazochekesha na vitu vingine, huenda wakawa yani wanajichukulia kama yani mimi oa dogo dogo, labda tuseme mchekeshaji kama Joel Master labda Ndaro, wameshaonekana kwenye baadhi ya video ambazo wasanii wamewaweka humo ndani, lakini wao wenyewe sasa wakijipeleka kule labda bwana na support nahitaji kwa ajili ya jambo langu, anaonekana kama anajishobokeza.
Yep. Yep.
Kwa labda kitu kama hicho pia huenda kinaonekana katika utofauti, lakini ukiangalia pia ni kweli, yani comedians japokuwa sio nako ni sana, ukija ukiwahoji ma comedians wenyewe wanakuambia bwana, huko nako kuna figisu, kuna huyu anajiita king of nini, kuna huyu anakuambia mimi ndo mfalme, kuna huyu nini.
Yeah.
Kwa hiyo hata kuna hiyo upande wa comedians kuna ambao generation imejitenga. Yaani umemwona mtu kama Dulvan, Ana ka generation kake, wenzake ukienda wanampondea sana.
Yeah. Na kuna namna yeye mwenyewe anapondea wasanii wenzake wa comedy, yani yeye mwenyewe anajiita kwamba ndio expensive comedian.
Yeye mwenyewe hata yeye mwenyewe ukimuuliza akwambia yani kuna namna tu ambayo mimi nimejitoa naweza huku nikaenda.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, lakini kikubwa ambacho mimi nakiomba hapa ni kwamba kama support ipo katika namna ambayo inawezekana, sio comedians, sio tasnia tu ambayo amezungumzia kwenye upande wa comedy, lakini hata kwenye filamu ukiwa msanii, hii tasnia ni moja, au sio?
Yeah.
Hii ni sanaa. Ukiwa comedian, ukiwa mwanamuziki, ukiwa mwigizaji, sijui ukiwa mwanamitindo, ukiwa nani, kama kuna jambo ambalo linahusisha kusaidiana kwa pamoja kijamii katika tasnia yetu, shida iko wapi?
Yeah, inabidi watu wasaidiane. Yes, pakapo watu la ziada, of course. Story namba 2.
Hiyo hatuna ziada, ulizamilia au hatuna ziada kwa nini?
Yeah, hatuna la ziada, kwani kuna kingine cha kuongeza hapa au tukeshe tena hapa? Story namba 2, Harmonize.
Hamna. Yeah.
Amechafua hali ya hewa huko, kuna kitu amekiandika. Amesema kwamba hapa Tanzania hakuna issue yoyote inaweza kaendelea bila kumuhusisha. Yaani ikitokea kiki yoyote, Harmo lazima ahusishwe. Kwa hiyo unakumbuka kipindi kile tukiwa tunasoma kuna ile tulikuwa tunasema ni kwepa boss sijui nini.
Alikuwa babo.
Kwa hiyo Harmonize ni mtu fulani hivi.
Au alisha kuichapa hiyo nani? Yule dogo dogo anaitwa kina Tamsi. MC alishaimbaga nyimbo fulani hivi ya Singeli.
Yeah. Kwa hiyo Harmonize amesema kwamba ni mtu fulani hivi yani kwepa, yani lolote linaloendelea nchini lazima tumuhusishe. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi yani anajikuta ametoboa kiasi kwamba nyie hamwezi kuendelea bila yeye. Kwa hiyo kwa maana hiyo amesema kwamba hata kuna namna amewabrandi wanawake wengi sana. Sasa hapo sasa sijui anamaanisha kwamba hata Kajala yeye ndo amebrandi.
Hapo kuna vitu viwili. Amesema ameua ndege mmoja, ndege mmoja kwa majiwe mawili au jiwe moja kwa ndege wawili kwa jiwe moja.
Ameua ndege wawili kwa jiwe moja.
Yeah, of course. Yeah, ukiongelea in general kuna namna kidogo huenda kuna ukakasi, yani kuna namna kama ametupiga. Sababu kuna matukio mengi yanaendelea nchini. Inawezekana pia hata asitajwe kabisa. Hayo yapo. Kwa mfano yapo, yani kuna watu shughuli zao
Ya, kwani DP World tumemtaja? Mjadala wa DP World tumeenda tumemtaja kwani?
Yeah, of course. Lakini ukija kuna engo ya wanawake, ukiangalia ni kweli yani wanawake wengi ambao wanapita hususan kwa upande wake.
Yep.
Yeye anapokianzisha kitu basi ndio vuguvugu la hao wengine ambao wamekuja huku linakuja kuongeleka sana. Lakini kauli yake ya mwisho ambayo nimeichukua pale ni kwamba sasa hivi kwa upande wake, yani akitaka kudate inabidi pia date na mwanamke star kama yeye ambao wote wana upepo alafu vitu vinaenda. Kwa hiyo huenda pia akamtupia kijembe Kajala.
Sasa hapo hapo kwa Kajala. Kwa Kajala.
Twende tu shehe wangu.
Kwa Kajala hapo hapo. Ni kweli kwamba Harmonize kuna namna alimbeba Kajala au Kajala ndo alimbeba Harmo?
Wamebebana. Wamebebana. Kwa sababu gani nakwambia wamebebana? Kuna kipindi unajua Harmonize hata wakati anadate na Kajala ni tofauti alivyokuwa na date labda na yule mzungu na watu wengine.
Yep.
Wakati ana date na Kajala alikuwa tayari ametoboa, yani amejipata vya kutosha. Ndio maana umeona Kajala 1 ilikuwepo pale, Kajala 2 ilikuwepo. Kwa ukisema direct kwamba Kajala ndo alikuwa anambeba inakuwa ni uongo.
Yep.
Lakini kuna namna fulani pia amemboost. Kwa sababu Kajala pia katika namna yake kutokana na vilivyokuwa vinaendelea ni mtu ambaye kila siku alikuwa anawekwa kwenye midomo ya watu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni wamebebana hivi. Lakini ukipima mizani, wewe unadhani mizani kubwa inakaa kwa upande gani?
Tuseme Kajala bana yupo muda wote, yani yule yupo muda wote. Kwa hiyo kiukweli amembeba Harmo kwa sababu kila mmoja alikuwa haamini.
Kwa hiyo amembeba Harmonize kwa asilimia kubwa.
Yani watu ambao walikuwa hawaamini, yani idadi kubwa ya watu walikuwa hawaamini kwamba Harmo anatoka na Kajala, sio kwamba Kajala anatoka na Harmo.
Kwa kuwa nilikuwa ni mdogo.
Yani Harmo kutoka na Kajala ndio ilikuwa mjadala. Yani amewezaje mwanamke kama yule pale, yani mbali na umri, yani brand yake, yani na vitu kama hivyo. Yeah. Kama una lolote la kumalizia hapo.
Bwana, hiyo story ni kwamba tu anachoamini akiamini, lakini kikubwa kama unapata upepo ambao unakupeleka sehemu ambao wewe unaona utafika, tembea nao.
Yep. Au sio? Yes, story namba 2 ndio inaisha kwa namna hiyo.
Yo.
Story namba 1. Kama kawaida Wasafi Festival kila Jumatatu huwa tuna uchambuzi kuhusiana na ambacho kimefanyika katika mkoa fulani.
Wow. Jana na kile ambacho kime happen.
Sasa hivi ilikuwa ni kule Rukwa, Sumbawanga. Umeona bana, hivi Sumbawanga ni Rukwa au ni Katavi?
Sumbangwise. Sumbawanga ni Sumbawanga. Ah, mambo yako ya Rukwa.
No, Sumbawanga ni wilaya. Rukwa ni mkoa, Katavi ni mkoa. Sumbawanga iko wapi? Iko Rukwa au iko Katavi?
Ile ni Rukwa.
Na usio.
Ni Rukwa. Tunarudishana la saba lakini fresh sio mbaya.
Yes, Wasafi Festival ya Rukwa, Sumbawanga. Umeionaje? Kuna utofauti gani kati ya Sumbawanga pamoja na Ruangwa, Mtwara pamoja na kule wapi? Lindi.
Lindi, Ruangwa, Mtwara pamoja na Songea.
Au Lindi si ndio Ruangwa?
Yani Ruangwa ni wilaya.
Basi tuseme Songea, Mtwara na Ruangwa.
Okay, basi sawa.
Yeah. Ina tofauti gani?
Utofauti upo tukianzia kwenye performance ambazo zimeendelea, kwa sababu kikubwa kwa sasa hivi watu wengi ambacho huwa wanakiangalia kwenye Wasafi Festival vipo vingi sana, lakini moja ya kitu ambacho watu wengi wanatamani kukiona ni creativity ambayo wasanii mara nyingi wataingia nayo, kwa sababu imeshawekwa katika hizo ambazo zimetoka.
Yani.
Kwa hiyo utofauti wa wenyewe umejieleza kwenye hilo hapo, lakini pia kwenye vibe kidogo kuna namna hivi, labda huenda pia ni kutokana na vile ambavyo ipo baadhi pia wasanii hawajaonekana, huenda ikawa sababu vibe kidogo ilikuwa kati kwa kati.
Kwenye swala la ubunifu.
Ukilinganisha na Songea, Songea waliua.
Yaani Songea. Songea mpaka sasa kwa hiyo wanashikilia rekodi.
Wanashikilia, yani kuna namna fulani hivi ambayo ipo kwao, bado kuna hivyo, lakini utofauti mwingine ni kwamba kule ni Sumbawanga.
Okay. Kwa hiyo kuna nini sasa? Kuna uchawi au?
Sumbawanga, Sumbawanga sisi kama Sumbawanga.
Unajua Diamond amewahi kuanguka kule.
Of course.
Alikuwa na Rayvanny sio na nani?
Aliwahi kuanguka, lakini hata yeye amenusurika kuanguka. Yeye pamoja na Lavalava. Kuna namna fulani ilitokea. So imekuwa katika namna hiyo, lakini kitu ambacho naona tupite nacho kwa sasa hivi, tuanze kwenye ile swala la ubunifu, alafu mengine atafuata kabla haja.
Yeah.
Kuna ubunifu pale. Bunifu naweza nikakutajia bunifu tatu. Bunifu ya mkubwa mwenyewe Chibu, bunifu ya ndugu yetu Jinako, bunifu ya Billnass.
Unajua jina lako tulimsema sana kwamba ni mtu ambaye ukimuita jina lako hiyo, aina anakuja tu. Oh, inakuwaje sio? Anaanza.
Kama Abdul Mkenge. Kwa hiyo Jinako ameingia, lakini pia tutamzungumzia Mbosso kwa sababu kuna kitu chake na yeye haiwezekani, yani sasa yani hapo.
Yeah.
Tuanzie kwa mkubwa Chibu.
Chibu amesurprise watu of course, na ameaminisha kwamba yeye
Shehe, kwanza unayaweza?
na ameaminisha kwamba yeye ni mtu ambaye hatabiriki.
Wenyewe mwenyewe mimi nimecheza hizo basi tu.
Ni mtu ambaye hatabiriki ndo ameaminisha watu hivyo, na ni mtu ambaye anaweza akafanya performance kwenye nchi yoyote ile. Kwa mfano performance aliyoifanya Sumbawanga anaweza akaifanya China na watu wakaelewa. Kwa hiyo tunaona ni mtu ambaye ila unajifunza kwa sababu wale ni madansa.
Zile kung fu alizocheza pale ni za kweli au zile maandazi?
Cha kwanza hivi unajua dansa anaweza akajifunza ngumi simple sana. Kwa sababu dansa unavyojifunza kuna hali ya kukata nini. Yaani unajua kuna staili nyingi ambazo yani lazima yani kuna staili nyingi ambazo kidogo ukijifunza ngumi inakuwa simple.
Makatawela.
Kwa hiyo ile wamejifunza. Kiukweli watu wengi sana wamekubali ubunifu ule, lakini hata vile vitu vya Kichina China vile. Kwa mfano ukiwa pale UDSM pale Confucius Institute kuna vitu fulani vya Kichina ile madude sio yakoje yale kama maputo fulani.
Yeah, of course. Kwa hiyo kuna sekta ya Kichina kama ubunifu
Yaani ile set nzima yani ilikuwa kweli kama tuko China.
wamewini.
Yeah, yani tulikuwa kama tuko China yani walituhamisha kama alivyofanya kwenye gereza.
Okay.
Na ukaamini kwamba hiyo mbona kama gereza fulani. Basi ndio hata ameweza kutengeneza mazingira kwamba uamini upo China.
Katika nne ambazo amezifanya mpaka sasa hivi, ya Sumbawanga inashika namba ngapi? Ukichukua ya Mtwara ile.
Mimi ya gereza kwanza ndio namba 1, alafu hii hapa ya pili.
Ile yani aje.
Na kule kote Rayvanny alikuwa anamfunika sana. Yaani kidogo hapa ndio ameanza sasa.
Hata aloingia ile zombi mizimu na masimba na gote.
Ah, no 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 no. Hii hapa mimi ndo hii hapa ya juzi ya wiki iliyopita na ya wiki hii hapa ndo zimenikosha sana of course.
Na hii. Okay. Sawa, tukitoka hapo tuje kwenye pointi ya Billnass. Billnass naye kuna creativity ambayo anaipambania.
Kwa mtu ambaye hajaiona, mweleze.
Kwa mtu ambaye hajaiona ni kwamba ameingia katika namna fulani. Unaweza ukasema wao wenyewe wameweka kiganga. Yaani alipanda stejini kama tambiko fulani, waganga kama 20 hivi wamepanda stejini, alafu kuna harakati zinaendelea pale juu.
Yeah. Yep.
Sasa kitu ambacho kimeongeleka ni kwamba wengi wanasema kama angefanya Diamond ingekuwa ni Freemason, lakini amefanya Billnass imeonekana ni kawaida.
Ila kwa sababu ni nenga. Yeah, inaonekana ubunifu.
Ili jambo tuliweke ni ubunifu huo ambao tunauweka. Diamond akifanya ni Freemason, akifanya mtu kama Billnass ni ubunifu, ameua.
Yeah. Mi nadhani nilikwambia siku ile na nakumbuka hata nani executive producer mwenyewe Amina Mchuka alikuwepo. Nakumbuka siku ile.
Yeah, of course.
Yani nikakwambia kwamba kuna vitu akifanya Diamond inaonekana ni uchawi, ni ufrimason, ni nini, lakini kwa mfano akifanya labda Whozu, Nenga inaonekana ni ubunifu. Kwa hiyo cha msingi inabidi sasa watu waelewe kabisa kwamba sometimes hivi vitu ni ubunifu. Yaani kuna muda mimi hata sijui uchawi ni nini, simjui shetani ni nani, lakini ni ile tu kucheza, na nimekuwa nikiona kwenye mitandao kwamba hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo ifike time watu waache kujaji watu.
No, okay.
Yeah.
Jinako amepoa sana lakini this time amekuja na baa.
Jinako na ba. Ya ndio tunakitaka hichi, yani anapoendelea huko aendelee kufanya unyama wote.
Watoto.
Ile ilikuwa ni kama baa kweli. Yaani kuna namna hivi mtu ukionyeshwa picha tu unaona kama ni baa kweli. Na sasa tumeanza kumweka mdomoni sasa.
Of course.
Ameprove kwamba umri wake kwenye game. Unajua Jinako ana umri mrefu kwenye game.
Of course ni wakongwe, ni miongoni mwa wakongwe.
Muda mrefu sana tangu enzi zile si nako tunako, wewe hujazaliwa.
Wangu nimezaliwa hapo sasa unataka walimu.
Ya, kwa hiyo ameonyesha ukongwe wake kwamba kweli wanasema ni nini ni dawa?
Utu uzima dawa, utu uzima dawa.
Utu uzima dawa, yes.
Kwa kumalizia, mtu kama Mbosso. Mbosso kuna vitu kavifanya, by the way mimi mwenyewe sijui niviwekaje lakini sijapenda. Yaani kuna namna fulani hivi ameiweka, achana na nguo tu, lakini Kama unakumbuka kuna ile ilikuwa ni ya Songea kama sikosei.
Ni ile nguo.
Aliingia katika namna ya Selemani. Yaani yule Sele ambaye amemuimba amemweka kwenye uhalisia. Akaingia na fegi akawa anavuta nini fresh, kama nguo yake kiuni. Kaingia tena kwenye hii, yani amerudia kile ambacho kimepita. Kabadilisha tu style kidogo, mavazi hapa kaandika Sele, lakini yani ni vile vile. Kwa creativity ndio imeishia pale au kuna Sele mwingine anaweza kumleta watu tukaenjoy zaidi tofauti na hicho ambacho amefanya?
Nadhani umeona na Rayvanny namna alivyoingia kuanzia kule siku ya kwanza na mpaka alipofikia sasa ni tofauti. Mondi pia ni tofauti. Jinako pia tumeona utofauti kwamba alikuwa anakuja hivyo tofauti.
Yeah, of course.
Whozu pia amekuwa akiingia kitofauti.
Yeah, of course, tofauti.
Nenga pia kitofauti. Kwa nani huyu Mbosso inabidi atambue position yake kwamba yuko katika lebo kubwa WCB na anashindana na watu na ni miongoni mwa wasanii ambao yani wana thamani kubwa, yani huwezi kufanya show na Mbosso simple simple.
Na Mbosso. Na anashindana pia na watu. Sio tu kawaida lakini ni ushindani. Yeah, of course.
Yeah, kwa hiyo inabidi ifike stage atambue thamani yake na aanze kufanya vitu kama kaka yake. Yeah.
Okay.
Yeah, masuala ya kuingia vile vile sasa ifuatayo ataingia hivyo hivyo sasa. Atakuwa ni kubadili nguo tu.
Tusiwachoshe watazamaji, labda kwa kumalizia.
Yeah.
Wakati list inatoka ya wasanii ambao wanaenda kuperform Sumbawanga, tuliona wasanii wengi. Alikuwepo Rayvanny, alikuwepo Zuchu, alikuwepo Baba Levo. Yaani hao naowataja ni kwamba hawakuwepo hiyo siku ambayo inaendelea, watu kama hawa. Kuna siri gani ambayo ipo? Mtu kama Zuchu, Rayvanny, Baba Levo, Jux pamoja na wengine kama Ommy Dimpoz hawakuwepo kabisa na hawakuperform.
Hawakuwepo Sumbawanga, si ndio? Nahisi ni katika process zile za kutafuta ladha mpya. Kwa sababu nahisi wamepokea maoni kwamba mnachokifanya ndio kile kile, yani ataperform huyu, ataperform huyu, ataperform huyu. Kwa hiyo kuna namna inabidi rotation ianze kupungua, kwa sababu kwa kawaida kama ukisema tu ameshindwa kuwalipa ni uongo. Zuchu anashindaje kumlipa? Rayvanny anashindaje kumlipa? Kwa hiyo tuseme ni katika situation ya kujenga attention kwamba sasa hivi mkoa hawapo, basi tutegemee mkoa mwingine watakuwepo.
Kwa nini wasifanye hivi? Wamewapunguza watu lakini wangeleta wengine hata kama hawajatambulishwa wangefanya surprise.
Wengine.
Mimi natamani sana watoto wa kike waendelee kuwepo kwa sababu kama Sumbawanga yote imeisha, hakuna mtoto wa kike ambaye ameperform pale juu.
Hilo ni tatizo. Na sisi wanaharakati wa haki za kina mama hilo swala limetugusa. Kuna namna inabidi ifanyike, wasanii wa kike wapate fursa, na tumeona kuna matamasha mengi yani mbali na hilo ambapo wanakuwa wanatoa fursa kwa wasanii wa kike, inabidi waige kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Okay, tukimaliza kuna Wasafi Festival katika namna hiyo hapo. Bonus story katika hizi ambazo tumepita nazo hapa ni kuhusiana na Aslay. Bwana Aslay leo alikuwa na kitu chake amekizungumzia kwa urefu sana, lakini kikubwa tarehe 30 pale Warehouse atakuwa na siku yake fulani maalum ambayo yeye kwa upande wake anatimiza miaka 10 katika Anze Game, lakini kikubwa pia ataperform nyimbo 100 live stage ya share.
Yeah. Anatimiza siku, eti anatimiza siku miaka 10. Yeah.
Hiyo ni historia ambayo inaenda kuandikwa, nyimbo 100.
Yeah.
Lakini pia katika ukubwa ambao ameweka ni kwamba tunakumbuka kapita sehemu nyingi ya Motobendi na watu kama hivyo, wasanii wakubwa kama Harmonize na watu wengine watakuwepo, lakini amegusia pia ile ya Motobendi ambayo uliona miaka kadhaa ambayo imepita itaperform siku hiyo hapo, lakini kibaya Mbosso hata kuwepo.
Kwa hiyo tutegemee kumuona Mbosso. Yeah, ndio maana nimekwambia kwamba ni expensive.
Lakini kikubwa sababu ambayo ameiweka anakwambia Mbosso kwa sababu itakuwa ni tarehe 30 Jumamosi, Mbosso yeye atakuwa Wasafi Festival.
Kwa hiyo itakuwa Wasafi Festival.
Uwepo wa Mbosso katika ya Motobendi katika hiyo siku kuna kitu imepunguza.
Kwani kwa kawaida wasingeweza kumpata. Yaani wasizungumze si masuala ya Wasafi Festival. Wao wamezungumza kwamba Zuchu amekosa Rayvanny. Kwa hiyo kwani inashindikana siku hiyo Mbosso akakosa huko akaja huko? Haishindikani, ni masuala tu ya maokoto. Lakini pia hata Jux, nakumbuka Wasafi Festival ya kwanza kabisa ile ya Mtwara, Jux ya kwenda alikuwa na show na ni Zanzibar. Kwa hiyo yani ni kitu kinachowezekana, wakamuiba Mbosso huku akaja huku. Kwa hiyo wasisingizie bana.
Kwa hiyo yenyewe kuna namna tu hapo ni aje.
Lakini itakuwa ni event kubwa, yani naona kabisa kwamba
Mimi nilikuwa natamani sana Mbosso awepo ili ya Motobendi ikomae.
changia basi pesa.
Nafasi ndio hii hapa. Bwana Mbosso, kama unaiangalia trending za kibabe kupitia matime hii hapa Manara TV, kamsupport ndugu yako Aslay.
Yeah.
Uwepo wako kuna kitu itaongeza, alafu itakuwa umemsaidia pakubwa sana.
Yeah. Lakini itakuwa event kubwa sana kwa sababu performance ya Hamo, mtu kama Nandy, Omi, Abby Chams, Lunya, lakini pia Lunya wa Wasafi Festival yupo. Je, siku hiyo atasimama huku au huku? Kwa sababu huku kwa Aslay ndipo lebo yake ilipo, Rockstar.
Hiyo.
Je, ataamua asimame na mtu kutoka lebo yake?
Hiyo Kikunga lazima awepo huku shekhe. Lazima awepo kwa Aslay.
Au aende Wasafi Festival?
Okay.
Na kwa acha tusikilizie mpaka hapo, tuna ziada of course, Hope Target hizi Janjizi, sabuni kali ambayo inabidi uitumie wewe ukiwa unafua nguo kama hizi hapa.
Alright.
Ni Family Shine mzee baba.
Mnyamwezi.
Wanapatikana Salamander Tower ground floor pale, ukiingia utakutana na wadada fulani hivi wazuri wanauza sabuni zimeandikwa pale Family Shine kwa shilingi buku moja tu. Sabuni ya Pact, wanaita Pact.
Inaanzia buku moja lakini ina viwango vya juu.
Ina kilo moja ile.
Unaweza ukapata za bei.
Ile kilo moja ni 1000, lakini baada ya hapo unaweza kupata vingine na vingine za madumu za nini, kwa ajili ya kusafisha nguo, lakini pia hata kusafisha vyoo na vitu kama hivyo. Lakini ofisi yao kabisa inapatikana floor namba 5 ya karibu kabisa na Manara TV.
Yes.
Yes. Twende kwenye short break, baada ya hapo story ambazo zimemake headlines katika upande wa Afrika.
Bana, kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni trending za kibabe ndani ya Manara TV.
Yep.
Tumerudi tena na sasa hivi tunaenda kucheki zile ambazo zimeweka headlines kuna upande wa Afrika. Bana, Afrika kuna vitu vingi sana lakini natamani leo tusiende Nigeria. Story namba 1 kutoka Afrika inasemaje?
Nigeria hatuwezi kuikimbia. Bana, umekuwa miongoni mwa watu ambao mna promote sana albamu ya Asake. Work of Art.
Sasa shehe wangu mimi mbona kama unataka unifunge?
Sasa kwenye Work of Art, kwenye Work of Art kuna ngoma inaitwa Lonely at the Top.
Sema sasa, yeah, okay. Lonely at the top.
Umeona bana, ile ngoma mpaka sasa imefikisha kule Shazam. Ule mtandao wa yani kwa mfano kuna ngoma umeipenda lakini hujui inaimbwaje. Yani unaenda kwenye redio hiyo, alafu unachukua simu yako, wanasema una Shazam, alafu ina detect kwamba ni ngoma gani.
Yeah, of course. Ah, okay. Yeah, yes.
Sasa hiyo ngoma imetafutwa mara milioni 1.2. Lonely at the Top. Umeona, na ni albamu imetoka mwaka huu tu 2023.
Of course ni albamu imetoka mwaka huu hapa, ina jumla ya ngoma 14, lakini miongoni mwa ngoma ambazo zinapatikana humo ndani ni ngoma kama Mapiano ipo ndani mule, lakini pia kuna ngoma nyingine inaitwa Sunshine ipo ndani mule. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya vizuri, lakini pia mziki wake unaendelea kukua ukilinganisha pia ni mtu fulani ambaye kuna namna kapita pita kati hapa amekuja kukaa juu hapa katika ukubwa wake.
Yeah. Juzi kuna blog moja nilikuwa nasoma, wanasema wasanii wakubwa 9 Nigeria. Wakawa wamemweka pale namba 1 msanii mkubwa kwa sasa.
Namba 1.
Yaani anaanza Asake hapo, wengine wanafuata.
Okay. Labda katika piki ya nani ya kwa sasa.
Yeah, kwa sasa.
Lakini ukija kijenero hapo utakuwa kuna namna.
Nani sasa bana?
Sasa shege hapo.
Yes, kwa hiyo ndio hivyo bana, milioni 1.2 kwenye Shazam ametafutwa pale. Ise ni rekodi kubwa sana of course. Yani sisi sisi tutafika lini huko, lakini naamini ipo siku utakuja kufika.
Tunakaribia karibia lakini tunakaribia karibia.
Kuna ngoma kama Mapopo ile ilifanya vizuri sana.
Yeah, of course.
Mapopo popo ilifanya vizuri sana of course.
Enjoy nayo ilifanya vizuri sana.
Yeah.
Ilikuwa kama 700,000 hivi katika muda mfupi. Kwa hiyo tunakaribia, lakini ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Yes, tuende kwenye short break. Baada ya hapo ni story ambazo zime make headlines katika upande wa dunia.
Yes, bana, kitu ambacho tunaenda kufanya sasa hivi ni kwenda kucheki zile story ambazo zimemake headlines kuna upande wa dunia, duniani international.
Yep. Yep.
By the way, Whitney Wonder ndio huwa anafanya unyama katika engo hii hapa, lakini amepata emergency. Sasa sisi kama ndugu zake tunaamua hatuwezi kuacha hivi.
Yep. Hatuwezi kuacha segment iende hivi hivi.
Tunaamua kupita nazo alafu tunakuwa fresh.
Yep.
Kuna nini bwana huko?
Story kubwa bana.
Usio unasema Nicki Minaj hapa.
No. Story kubwa ni kuhusiana na Usher Raymond. Umeona bana, hey, sasa habari njema ni kwamba huyu jamaa mwaka 2024 ataperform kwenye Super Bowl halftime.
Usher Raymond, yo, of course. 2014.
Na 24. 24.
Shishe, oh yeah,
Ametangaza kwamba ataperform kwenye Super Bowl halftime show. Yaani ni miongoni mwa show kubwa sana ambazo yani dunia nzima huwaga inatazama hivi pap. Tumeona ambayo amefanya Rihanna mwaka huu, mpaka sasa ina views zaidi ya milioni 200 hivi.
Yeah, of course, of course. Nimetembea sana, imetembea sana. Milioni 216 point something.
Yeah. Yes. Lakini sio Rihanna tu, kuna wasanii ambao wameshawahi kufanya na zikaenda sana. Mtu kama Shakira alishawahi kufanya, kuna mtu kama Dr. Dre pamoja na wahuni wake wale kina Uncle Snoop wameshawahi kufanya. Kwa hiyo ni watu wengi sana wanasubiri kuona Usher Raymond atavunja rekodi gani hasa, kwa sababu kuna wasanii ambao wameshawahi kufanya na wakavunja rekodi kubwa kama hiyo. Kwa hiyo show hii hapa huwaga inafanyika kwenye mpira unaitwa American football. Unajua wale football kwao so huwa ni mna nani? Kuna mpira fulani hivi wanaita sijui nini? Yaani kama rugby fulani hivi. Yaani sio
Ule wa kubeba hapa.
kuna namna fulani hivi sio wanaitaje?
Hasa ule unaitwa back by. Back by.
Sasa hiyo wanaita American football.
As American football ni jina ambalo limezoeleka, lakini ukija back by.
Yaani sio tu kwamba ni football hii hapa, yaani ni mchezo fulani hivi kama rugby.
Ina okay.
Kwa hiyo sasa kwenye finali ya hiyo nani mechi ndio kwenye half time pale wanafanya show kama hiyo. Yaani ni kama unavyoona UEFA. So unaona kwa siku ya finali waga kuna muda labda kabla ya kuanza mechi.
Yeah.
Sasa wenyewe pale kwenye half time ndio wanafanya hiyo show. Kwa hiyo inakuwa kama dakika 20 hivi nini.
Alafu sasa unyama wapo.
Of course ni wameona mbali. Ukimwangalia mtu kama Usher Raymond kuna namna fulani ana ukubwa. Alafu sio ukubwa tu ambao hauishi, hata ukiangalia ngoma zake ambavyo zinapokelewa mitaani. Unajua mtu kama Rihanna hata akiwa wakati anachukuliwa, sio unamchukua mtu tu, lakini ukifika pale kuna hit mbili anazipiga, baada ya hapo anakuwa hivi.
Ana.
Lakini unaona kabisa kuna ukubwa ambao hata hicho kitu chenyewe ambacho mnaenda kukiweka, watu ambao wako pembeni watakionaje na uitikio wao.
Yeah. Yep.
Sio unaenda kuperform kwa sababu tu ni mkali. Lakini pia hata ambavyo utakuwa na influence kwa watu kwa ajili ya kuja kuangalia kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna namna fulani ya kujifunza sana kwa wasanii wakubwa kama hao. Mimi binafsi namtakia kila la heri. Ukubwa wake ambao ataenda kufanya utakuwa katika namna tofauti, lakini natamani aweke historia, sababu mtu kama Rihanna kuna historia ambayo ameiweka.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi wenzetu kule wanafanya comparison ambazo wanasema ni
Professional, profitable.
profitable, yeah.
Yeah.
Kunakuwa kuna faida ni kwamba umeweka record mwaka huu, lakini mwakani au mwaka unaofuata mtu akija kuweka, wewe mwenyewe kuna namna ambayo unaona kabisa huyu jamaa alichofanya ni kikubwa sana.
Lakini pia faida ya kufanya hiyo show, unaambiwa huwa ni noma sana. Yaani kwa mfano kuna ngoma umeimba lakini Watanzania hawaifahamu. Kupitia hiyo platform watu wengi lazima waende wakazitafute ngoma zako.
Yeah, of course, of course.
Kwa hiyo yani unaambiwa ni yani ukifanya ile show tayari yani kuna pesa nyingi sana unaweza kaingiza na historia ya maisha yako pamoja na CV yako inabadilika.
Yeah.
Lakini habari njema zaidi ni kwamba miongoni mwa watu ambao wanashirikiana katika kuandaa show hiyo ni Jay-Z pamoja na Roc Nation yake. Yeye mwenyewe ameshampa blessings za kutosha na amekubali kabisa kwamba Usher ni miongoni mwa wasanii wakali sana wa kutazamwa. Kwa hiyo hajutii kumtumia katika show hiyo. Lakini
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.